Na kusononeka.
Maliza.
Ndipo akawaambia, roho yangu na huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Jamani, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja na mimi.
Akaendelea mbele kidogo.
Kwanza angalia, Yesu anatufundisha jinsi ya kesha. Angalia, anakwenda kukesha na wanaume peke yake. Lakini leo kesha ya leo, hebu mpe mic. Kesha ya leo,
Eh?
pasa anapoalika kesha, wanaume peke yao ndio wanakwenda wote.
Hapana, wote.
Lakini wakati wa Yesu ndio mwalimu wetu, kesha anaenda na akina nani?
Wanaume.
Wanaume. Asante sana, mpatie malizi.
Aya, akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifudifudi, akaomba akisema.
Ndiyo, mpatie kijana. Kijana, unaniona hapa nilipo?
Eh, nakuona.
Nimefanyaje?
Umeinama.
Nimeweka kichwa chini, katika lugha nyingine kusujudu, nimesujudu.
Eh, unasujudu.
Asante sana. Na Yesu anasema kile asikiaye hao maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Watu gani wanapoenda katika ibada kumwabudu Mungu wanaweka kichwa chini wakati wa ibada?
Waislamu.
Atarudia tena, sikusikia. Eh?
Eh?
Watu gani huweka kichwa chini wakati wa ibada?
Ah, sijajua vizuri.
Bwana sema jamani, nasema hivi, ulikuwa ushasema hapo mwanzo, unaona iko hapa kwenye kanda hapa ya kwamba kumbe wanaweka kichwa chini wakati wa ibada Waislamu. Tuseme kweli, japokuwa kweli naumwa, si kweli?
Hata pia kuna Wakristo wengine
Sasa tuachane na huko. Wale ukienda msikitini, ibada ya msikiti, wanaweka kichwa wapi?
chini.
Aha. Na Yesu aliweka kichwa wapi?
Chini.
Kumbe anakuwa dini gani?
Dini, unajua mambo ya dini iligawanyika.
Sasa nakuuliza hivi, wanaweka kichwa chini kina nani?
Eh. Oh, eh. Waislamu.
Waislamu, kabla Muislamu aweke kichwa chini anafanyaje? 13:5 Yohana anafanyaje kabla aweke kichwa chini?
Acha niharakishe kidogo na
Nataka harakishe, najua uko pale kwenye pikipiki pale. Wacha hebu harakishie hapo andiko la mwisho.
13:5 nasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kukifuta kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Ehe. Na kufanyaje? Ndiyo.
Hivyo waja kwa Simoni Petro, yeye akamwambia, Bwana, wewe wamtawaza miguu mimi?
Ehe. Wewe ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utafahamu baadaye.
Kama Ndiyo.
Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Endelea.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kama huna, endelea.
Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Bwana, sio miguu yangu tu, hata na mikono yangu mpe. Kumbe Yesu anafundisha wanafunzi jinsi ya kutawadha. Alipo.